Amen. Hallelujah.
Hebu tuende tena mbele za Mungu asubuhi ya leo. Ni siku ya baraka na upendo, na neema yake leo imetuvuta, tumekuwa katika madhabahuni pake. Hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru hata sasa kwamba yeye ni Ebeneza ambaye ametupa kibali cha kuweza kuonana hapa na kwenda mbele zake Mungu na kumwambia kile ambacho kiko ndani ya moyo wako na katika nafsi yako. Hebu mweleze Mungu asubuhi ya leo na umshukuru kwa sababu amekuleta hapa kwa makusudi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai, tunakuhimidi na kukushukuru Mungu, tunasema asante kwa siku hii ya leo ambavyo Mungu umetuwezesha Bwana na kutuvusha katika siku ya jana na kutuingiza katika siku ya leo ambayo ni siku takatifu, ambayo iliyojaa neema na upendo, iliyojaa ushindi. E Bwana, ulipotushindia yale yote yalikuwa yametuzuia ili tusiamke, tumeamka tukiwa wenye nguvu na afya. Tukaona Mungu neema, tukaona zawadi, tukaona utayari, tukaona baraka, tukaona upendo e Bwana. Na ndio maana Mungu tuko hapa, na ndio maana tumekusanyika kama jinsi ulivyosema kwamba wewe ni Mungu ambaye ni Bwana, ambaye Bwana umetuleta tukaacha vyote tukaja kwako asubuhi ya leo. Na zaidi Bwana Mungu Mfalme, tunajikabidhi kwako asubuhi ya leo, tufunike katika damu yako e Bwana, ambayo ni damu ya ukombozi, damu ya ushindi, damu ya uponyaji, damu ambayo Mungu Mfalme wa mbinguni ilishinda maadui wote. Baba, tazama asubuhi ya leo Bwana, tumekwenda kupokea Bwana neema, tumekwenda kupokea ushindi, tumekwenda kupokea uweza. Tunakwenda kinyume na zile roho zote za upinzani, roho ya mpinga Kristo, tunakwenda kinyume zote roho zote za kipepo na nguvu za giza na kila roho zote zinazozuia katika jina la Yesu katika ulimwengu wa roho, ili Mungu Baba mfalme wa mbinguni tuonekane wewe katikati yetu Bwana. Tawala Baba mahali hapa Bwana, ninakukabidhi wewe Mungu mfalme wa mbinguni. Wewe ni Mungu wa uweza na Mungu wa uponyaji, ni Mungu wa ushindi hata asubuhi ya leo. Na ndio maana Baba, kila mmoja anayetusikia kupitia redio na wanaotusikia kupitia TV online, Bwana Yesu Kristo aliye hai, wafungue mioyo yao, wafungue masikio yao, wafungue Baba mfalme wa mbinguni, ili hakika wakutane na nguvu zako zilizojaa ushindi, zilizojaa uponyaji, na kila yote ambayo ni magumu, magonjwa na ila zote za adui zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na zaidi Baba mfalme wa mbinguni, damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote ikanenee kila ubaya, ikanene kila mabaya kwenye biashara e Bwana, kwenye uchumi, kwenye ofisi, kwenye kila mahali na majumbani na sehemu hii ndani ya nchi yetu na nje ya nchi, katika jina la Yesu. Tembelea wote ambavyo Bwana hata asubuhi ya leo wapo wenzetu baadhi wanakwenda mahakamani Bwana kudai haki zao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai watetee, wapiganie e Bwana. Kuna wengine Baba mfalme wa mbinguni wanaenda vituo vya polisi, wanakwenda Baba kutuhumiwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wengine wameshafungwa wanatumikia kalenda magereza mbalimbali katika nchi yetu e Bwana, na wengine wako nje ya nchi yetu. Baba watembelee Bwana, waguse asubuhi ya leo e Mungu mfalme wa mbinguni. Baba ukatufute machozi, katufute Baba machozi, katufute mateso, katufutie yaliyo yote magumu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ofisi, kwenye uchumi, kwenye familia na kwenye ndoa na kwa watoto na kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tuseme nini Bwana? Tukurudishie nini Mungu kwa ukarimu na ututendea kile itwapo leo? Bali Bwana tunaona ushindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana tumepokea siku hii ya zawadi ambayo umetupa siku ya leo Bwana, ambayo ni siku ya kwanza katika wiki ya pili, ambayo ni siku ya ushindi e Mungu mfalme wa mbinguni, katika mwezi huu wa sita e Bwana tulioanza ni nusu mwaka e Mungu mfalme, tuvushe e Baba tuweze kwenda katika miezi sita mingine iliyobaki, ili Baba tuone Bwana ukitutendea, tukiona miujiza e Bwana kwa kila mambo na kila jambo. Na zaidi Bwana, sisi peke yetu hatutaweza jambo lolote bila Roho yako Mtakatifu na mtumishi wako atakapokwenda kusimama madhabahuni hapa Baba, kamtumie kama upendavyo. Ni chombo chako kiteule Bwana, umekichagua asubuhi ya leo Bwana, kiwepo mahali hapa Mungu. Na zaidi Baba, neno lako ambalo atakalokwenda kulisemea na kulihubiri na kulifundisha e Bwana, tukalipokea.
Mungu mfalme wa mbinguni, na tunakwenda kupokea kwa moyo wa unyenyekevu na upendo, ili hakika Baba tumekuja kula chakula mezani pako, na ni chakula Baba ambacho tunakwenda kushiba asubuhi ya leo Bwana, na zaidi katushibishe katika mwili, katushibishe katika roho, katushibishe kwa kila kitu Baba mfalme wa mbinguni. Naamini damu yako inakwenda Baba kutuponya na kutufunika asubuhi ya leo na kutukomboa katika roho za mauti na roho za maangamizi na roho za mateso na roho za machozi na roho za kila namna asubuhi ya leo. Wajane wote pamoja na yatima wanaonyang'anywa haki zao na kudhulumiwa sehemu mbalimbali mahakamani na majumbani, Bwana Yesu husika wewe Bwana, tembelea asubuhi ya leo Mungu mfalme wa mbinguni. Asante Baba, tukurudishie nini kwa ukarimu na ututendea kile itwapo leo Baba, yote tunakabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina, watu wa Mungu. Sema amina. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Pigie makofi tena. Pasie sauti, mpasie sauti.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Unyunyizie maji wakati wa ukame,
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
wakati wa ukame, huachi ninyauke Yesu, huachi nipotee, huachi niteketee. Imba tena kwa ujasiri, unyunyizie maji wakati wa ukame.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
Huachi nizame Yesu, huachi nigarikishwe. Bwana, huachi ninyauke. Hey. Mwambie kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo.
Kama mti kando ya mto,
Tamka tu kwa imani, haijalishi unapitia nini.
ndivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona
Yesu, huachi ninyauke. Hey. Yesu, nakupenda, nakupenda. Wewe ni mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu. Hey. Nakupenda Yesu, nakupenda, ulinipenda kwanza. Wewe mnyunyizi wangu. Hey. Hallelujah.
Piga makofi tena huku ukiendelea kukaa chini kusikiliza matangazo yetu ya leo asubuhi ya leo. Asante Praise Team. Tunawakaribisha wote mlioko njiani na wengine walioko majumbani kwa ajili ya ushirika wetu Kijitonyama na Morning Glory na Evening Glory. Tunawakaribisha wote asubuhi ya leo mnaotusikiliza kwenye redio na mlioko mnaotusikiliza kwenye TV. Matangazo machache tu kwa ufupi tu. Tunatangaza Twenzetu kwa Yesu ambayo itafanyika tarehe 22 pale kwenye uwanja wa Taifa. Wote mnakaribishwa, ambayo ni vijana wote mnakaribishwa Twenzetu kwa Yesu, na kila mmoja nafikiri tiketi zingine zinapatikana pale kwenye ushirika wetu wa Kijitonyama. Vijana wote walio tayari na wengine sehemu mbalimbali mnakaribishwa kwenye siku hiyo. Ni kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 12 kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru. Pia tunawatangazia vijana wote ambao Kwenye jimbo la Kaskazini. Tarehe 23 wao wana maadhimisho yao ambayo wanakwenda au kongamano lao ambalo litafanyika pale TTC Marangu kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 30, na wote mnakaribishwa, wale vijana wote wa jimbo la Kaskazini. Kiingilio ni shilingi 170,000. Kwa hiyo wazazi na walezi tuwahudumie vijana wetu waende kwenye hiyo kongamano. Kuna mafundisho mazuri na mambo mengi tu kwa ajili yanayohusu vijana. Kijana atakayehudhuria basi atakuwa amepata elimu nyingine ambayo itaweza kumsaidia katika upande wa vijana. Na pia tarehe 15 hapa Jumamosi tutakuwa na mafundisho ya vijana ya watoto kuanzia umri miaka 10 mpaka 14. Kwa hiyo wapo wataalamu mbalimbali ambao watakaa na hao watoto kwa ajili ya kuwapa mambo mbalimbali juu ya maisha yao wenyewe kama vijana watoto. Wanainuka kwenda kwenye taifa lingine, yaani wanaingia katika maeneo mengine ambayo wanataka wajitambue. Kuna wakati mwingine, kusema ukweli, wazazi tunaofanya kazi hatuna muda wa kukaa na watoto wetu. Kuna vitu vingine ambavyo wewe huwezi kukaa naye kwa wakati ukavielewa juu ya mtoto, lakini watakapoingia kwenye hiyo semina yao watajifunza vitu vingi vizuri sana, na wakipata elimu tutakuwa tumepata taifa bora la Tanzania ambalo litakuwa limeelimika kwa kila kitu. Sema amina, watu wa Mungu. Tuwaruhusu hao watoto, tumuone parishiweka pale ambao wako tayari kuandikisha majina ya hao watoto, tujue idadi yao ni wangapi ili tuweze kuwahudumia vizuri. Wapo walimu wazuri watakaofundisha hao watoto. Na pia tutakuwa na semina ambayo itaanza Jumapili tarehe 16, itachukua wiki mbili. Kwa hiyo wote mnakaribishwa na watumishi ambao wameshaandaliwa kina Mbwambo na wengine wote ambao watatuhudumia hapa kwenye hiyo semina. Wote mnakaribishwa. Amena. Kwenye hiyo semina kuanzia Jumapili, na ibada itakuwa moja kwa sababu ya hiyo semina. Itaendelea katika muda wa wiki ngapi? Mbili. Wote mnakaribishwa. Naamini tuko tayari, tutashiriki hizo semina. Ni muhimu kwako na ni muhimu kwangu pia, kwa sababu tunakuja kujifunza neno la Mungu, na neno hilo naamini tutapiga hatua nyingine. Na Mungu awabariki kwa kunisikiliza, tena mnanisikiliza kwa makini sana, na Mungu awabariki sana katika hilo. Amen. Na hivi sasa nichukue heshima tena ya kuwakaribisha watumishi wa Bwana ambao tunao katikati yetu. Mchungaji Kurwa, karibu sana. Henry, karibu sana. Na Shemdoe, tunakukaribisha sana, karibu ili uendelee. Na asubuhi ya leo tunaye Shemdoe wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Mtu wa kinanda hajafika tu. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Hebu nyanyua mkono wako kwa Bwana. Hebu imba huo wimbo kama maombi yako. Hajalishi mzigo ulionao, hali ulionayo, popote unapotusikiliza kwa njia ya redio, hebu tumia dakika moja kuimba huo wimbo, kwa sababu una ujumbe mzito ndani yake na ni maombi yako mbele za Mungu. Hatuna kitu kingine ambacho tunategemea zaidi ya msalaba wa Kalvari. Ni Yesu peke yake ambaye amebeba mizigo yetu. Yeye ndo ambaye anajua taabu ulionayo na mateso ulionayo.
Yeye ndo anajua mwanzo na mwisho wa kila unachokihitaji kwenye maisha. Alitoa nafsi yake, alitoa roho yake, alitoa kila alicho nacho kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Biblia inasema alifanyika maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Alifanyika wa kudharauliwa, kukataliwa, mtu wa huzuni nyingi, mwenye mateso, kupigwa na kuteswa na kutemewa mate, ili mimi na wewe tusipite kwenye dharau na aibu. Alibeba mizigo kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na ndio maana tukiimba wimbo huu tunamaanisha ni maombi yetu kwa Mungu. Ni maombi yetu kwa Mungu. Hajalishi mzigo tulio nao, tunauachilia kwa Bwana asubuhi ya leo. Hebu ufanye kuwa ni maombi yako ya kufungua wiki hii kwa upya. Yafanye ni maombi yako ya kufungua siku hii kwa upya. Kabla hujaenda ofisini au hujaenda mahali popote, imba tu kwa imani, msalaba ndio asili ya mema. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapa. Imba tena, msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahia. Rudia tena kwa mara ya mwisho, msalaba. Ukisikia kuomba, omba. Sili ya mema nitatu. Ukisikia kushukuru, mshukuru Mungu. Ukisikia kumwambia Yesu mizigo ulionayo, mwambie tu, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini. Hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu tena. Omba mbele za Mungu aliye hai. Baba wa rehema, Mungu unayetupenda kupita upeo, asante kwa ajili ya msalaba wako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa kutupenda kwanza, e Bwana, wewe uliyechinjwa kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Asante kwa kubeba mizigo yetu, e Bwana wa rehema. Asante kwa sababu kwako wewe tuna msamaha. Asante kwa sababu kwako wewe tuna msaada. Asante kwa sababu kwako wewe tuna kimbilio. Mahali pa msalaba ndio mahali tunapokimbilia. Wema na fadhili zako e Bwana zimefichwa kwenye msalaba. Neema na rehema yako Mungu imefichwa kwenye msalaba. Pasipo wewe Yesu sisi hatuwezi neno lolote. Asante kwa kutufia msalabani na kubeba mizigo tulionayo. Baba wa rehema, ni wiki hii e Mungu wa huruma, wewe ambaye umetupa kwa neema yako wiki nzuri tena, kwa nafasi hii ya pekee kabisa ambayo Bwana umetupa, tunauadhimisha msalaba, tunauimba msalaba na tunalisifu kaburi lako e Bwana. Tunasifu kufufuka kwako Jehova Mungu Baba wa upendo. Asante kwa kubeba mizigo yetu. Tuna furaha daima na upendo daima, hata watu wakitukataa na kutuchukia, hata watu wakitutenga na kutupeleka pembeni, bado msalaba wako umebeba kitu kikubwa kwenye maisha yetu. Tunajua msalaba hujawahi kumtupa mtu yoyote. Kwenye neema ya msalaba tunakimbilia, kwenye neema ya msalaba tunapokelewa kwa upya, kwenye neema ya msalaba magonjwa yetu yanapona, kwenye neema ya msalaba mizigo tulionayo tunaiachilia hapo, kwa kuwa wewe Yesu uliubeba mzigo, uliubeba mzigo kwa ajili ya huyu mama, uliubeba mzigo kwa ajili ya huyu baba, uliubeba ulimwengu e Bwana. Kama uliubeba ulimwengu, haushindi kunibeba mimi, haushindi kumbeba huyu mama, haushindi kumbeba huyu kijana na huyu binti ambaye amekaa kwenye taabu kwa muda mrefu. Kama ulibeba ulimwengu mzima, hautashindwa kubeba mizigo michache tulionayo e Bwana. Asubuhi ya leo e Mungu, tumeona Kuadhimishe na kuimba msalaba, maana ndio asili ya mema tunayoyahitaji kwenye maisha yetu. Asante kwa kubeba mizigo ya biashara na kazi tulizo nazo. Asante kwa kubeba mizigo ya ndoa tulizo nazo, mizigo ya watoto, kilio na mateso tulio nayo. E Bwana, watoto wetu siku ya leo wanaanza mitihani yao kwa ajili ya kumaliza nusu mhula katika mwaka huu wa 2019. Baba wa rehema, tunawaleta mikononi mwako. Wengine wamekuwa ni mizigo kwa jinsi ambavyo wamekuwa na mateso kule shuleni, wamekuwa wengine wanaitwa hawaelewi, lakini msalabani pako e Bwana tunawaleta asubuhi ya leo. Wape neema machoni pako e Bwana, wale walioshindwa kuelewa na kukumbuka masomo yao e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunakataa kila aina ya roho za mauti zilizoshikilia elimu yao e Bwana. Hawatashindwa na masomo yao, hawatashindwa na mateso yaliyowakabili e Bwana. Watanyanyuka asubuhi na mapema, wataenda shuleni, watakumbuka walichofundishwa, watajibu maswali kiufasaha, mitihani yao itatoka na matokeo mazuri. Hawatakuwa mkia bali watakuwa kichwa, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, asante kwa kutusikia maombi haya e Bwana. Utukufu na heshima e Mungu wa rehema, vyote ni vyako, na asubuhi ya leo tunakurudishia wewe peke yako unayestahili, na watu wote tuseme amen. Halafu mpigie Yesu makofi ya shukrani asubuhi ya leo. Hayo makofi hayatoshi kabisa, ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza vigelegele kama kuna wanawake asubuhi ya leo. Kama kuna wanawake, hebu wapige vigelegele kwa Bwana. Kama wapo wanawake, wapige vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema tena. Mungu amenipa neema katika wiki hii nisimame tena kwenye madhabahu yake. Amen. Na wiki hii kwa neema ya Mungu tutakuwa asubuhi na jioni. Amen. Na somo ambalo tumepewa katika wiki hii ni, hebu tuwekee hapo kwenye screen. Somo ambalo tumepewa katika wiki hii, taarifa kubwa, mauti imeshindwa. Amen. Na kile ambacho tunaenda nacho ni kuomba kinyume na mauti. Kuomba kinyume na mauti. Kwa hiyo ni kichwa kile kile cha mwezi wa 6, taarifa ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Na katika taarifa kubwa ya neema kwa mwanadamu, taarifa kubwa ya neema kwa ulimwengu ni pale Yesu aliposhinda kifo na mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutatembea nayo hiyo katika wiki hii, na namwamini Mungu kuna jambo kubwa ambalo atakwenda kulifanya katikati yetu. Hebu tusome kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 mpaka wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 mpaka 26 na mstari wa 54 mpaka mstari ule wa 57. Maneno ya Mungu yanasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu mmoja, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Mstari ule wa 54 unaanza kusema hivi: basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Hebu turudie wote, mauti imemezwa kwa kushinda. Rudia tena, Mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Zaburi ile ya 116 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 116 mstari wa 3 na wa 4. Maneno ya Mungu yanazungumza hivi. 116 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, tuanze mstari wa 3. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Na wale walioshika Zaburi ya 23 kwa kichwa wanajua ule mstari wa 4 unasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa nini? Hebu turudie tena. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Asubuhi ya leo nataka nikiseme tu kwa kifupi kwa dakika hizi chache, alafu tutaendelea pale jioni. Tuna agenda kubwa wiki hii. This is very serious agenda juu ya mauti. Na tunapozungumza kuhusu mauti, mauti ni tofauti na kifo. Kifo ni tukio ambalo linatokea mara moja tu. Kisha kufa basi, baadaye tunasubiri kama ulikufa katika Kristo basi utafufuka katika uzima ule wa milele. Na kama ulikufa jinsi ulivyokufa basi hatuna namna ya kukusaidia tena ukishakufa. Lakini tunazungumza kuhusu mauti kama hali. Tumekuwa tukiomba mara kadhaa, tukiwa katikati ya maombi tunakemea roho ya mauti, lakini Mungu akatupa namna ya kujifunza kuhusu mauti. Sio kitu chepesi kama ambavyo tunakisema. Ni roho kamili, ni hali. Au kwa tafsiri ambayo nimeitazama kwenye dictionary iliyothibitishwa na wataalamu, wanazungumza tofauti iliyopo kati ya mauti na kifo. Wanasema mauti ni hali ya kutokuwa na uhai. Ni hali ya kutokuwa na uhai. Wakati kifo ni tukio la uhai kuondoka. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, ni kama vinafanana. Lakini kabla tukio la kifo halijaja, kuna hali ya umauti inatangulia. Unapoona Biblia inasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, huyu mtu hakufa, lakini amepitia hali ya bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Wangapi hapa wamewahi kusikia kufa kufa? Wangapi wameshawahi kusikia kufa kufa? Hebu nyanyua mkono kama umewahi kusikia kufa kufa. Sasa nikuulize swali. Umeshawahi kujua anayekufa huwa anajisikiaje? Yaani uliposema nasikia kufa kufa, ulishajua mtu anayekufa anajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Anyway, mwanadamu hajaumbiwa kifo. Kifo ni jambo geni kwa mtu. Na hakijawahi, hali ya mauti haijawahi kukubalika machoni pa mtu na moyoni kwa mtu. Mauti siku zote imekuwa ni jambo la kutisha. Mauti siku zote limekuwa ni jambo gumu sana kwenye maisha ya watu. Hajalishi kama ni mtu amekufa ni mzee, hajalishi mtu amekufa ni kijana, lakini mauti ni tukio gumu sana kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaiangalia mauti kwenye context, tunaiangalia mauti kwenye eneo pana kidogo. Hatuiangalii mauti katika mtu kufa na kuondoka kwenye ulimwengu huu, lakini tunaiangalia mauti kama roho inayoweza kuingia kwa mtu na kwenye vitu. Unaweza usife, lakini unatembea na mauti. Umenielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamtaja mauti kama adui. Kwa hiyo kama ni adui, maana yake yupo. Na kama ni adui na anapambana, ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, wawe na tele. Na mauti ni kinyume cha uzima. Kwa hiyo uwe na uhakika mauti inaweza ikawepo mahali ikaharibu, ikachinja, ikaharibu tu, ikafanya uharibifu, lakini isiue, ila uharibifu upo. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mauti inaweza ikaingia kwako, unaweza ukaishi na mauti kwenye nafsi yako. Haufi, lakini una mauti kwenye nafsi yako. Mauti inaweza ikakaa kwenye mikono yako, inaweza ikakaa kwenye mwili wako. Warumi 7, wakati nafundisha somo lile la viungo vya mwili, mtakumbuka tulisoma kwenye ile Warumi 7, Biblia inapozungumza kwamba kuna sheria ya mauti inayopiga kelele kwenye viungo. Kiungo kinaweza kikatembea na sheria ya mauti. Hafi huyu mtu, lakini kiungo chake kina sheria ya mauti. Kila anachokigusa kinakufa, lakini yeye hafi, anaishi. Haleluya, watu wa Mungu. Mauti ni roho kamili, na kama mauti ni roho, basi inaweza ikakaa popote. Kama mauti ni roho, inaweza ikakaa mahali popote. Mauti inaweza ikakaa kwenye ardhi. Mauti ikikaa kwenye ardhi, unaweza ukawa na hela nyingi, lakini huwezi kujenga juu ya hiyo ardhi, kwa sababu fedha haitakubaliwa kwenye hiyo ardhi. Utakumbuka habari ya Kain na Habili juu ya laana ambayo Mungu aliipitisha kwa Kaini. Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Laana ni kinyume cha baraka. Kwa lugha nyingine, laana ni mauti ya baraka. Mahali penye baraka, laana ikiingia, basi ujue ni mauti ambayo iko kinyume na baraka. Kwa hiyo kama Mungu alimwambia Kaini, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, angalia maneno yaliyofuata. Michongoma itakuzalia. Kuna vitu vingine vilifuata pale baada ya ardhi kupokea laana. Maana yake nini? Ilitakiwa ardhi kumzalia Kaini, lakini ilishindwa kumzalia. Na Biblia inasema Kaini akaambiwa kwamba utakuwa mgeni, hautakuwa na kituo. Maana yake ardhi imekukataa, huna tena uwezo juu ya hiyo ardhi. Wangapi wananielewa mpaka hapa tunakoelekea? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Kwa lugha nyingine, kumwambia Kaini ardhi imelaaniwa kwa ajili yako ni kumwambia Kaini ondoka ofisini kwako. Kwa sababu Kaini alikuwa mkulima, kwa hiyo ardhi ndio ilikuwa ofisi yake. Habili alikuwa ni mfugaji, mabanda ya ng'ombe na machungani kuchunga huko porini ndio ilikuwa ofisi yake. Kwa hiyo kumtoa Kaini kwenye ardhi maana yake ni mauti iliyoingia kwenye kazi yake, kwenye ofisi yake. Hawezi tena kuendelea kwenye ile ofisi. Na kwa lugha nyingine, mauti inapoingia ofisini kwako, hauna utulivu kwenye ofisi yako. Kwa lugha nyingine, mauti inaposhikilia biashara yako hauoni, kwa sababu kama mauti tunazungumza juu ya kuondoka kwa uhai, na kazi ya uhai ni kustawisha, kufanya kitu kizae, kiendelee, upate matunda, upate na faida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mauti inaingia kwenye biashara, uwe na uhakika hakuna faida kwenye biashara. Kwa hiyo ni rahisi sana kudetect kwamba hapa mauti imeingia. Ni rahisi sana kujua hapa mauti imeingia pale unapoanza kuona biashara badala ya kukuzalia faida inakuzalia hasara. Pale baada ya kuona kwamba mtoto aliyekuwa anashika nafasi ya kwanza darasani, jana nilikuwa nazungumza na mama mmoja, anasema mtumishi, mwanangu yuko darasa la 7, alikuwa anashika nafasi ya kwanza, ameingia darasa la 7, leo nimepata matokeo yake mtumishi, mtihani waliofanya juzi wako watu 20, wako 24 tu. Ni shule hizi nzuri, shule ya gharama kubwa, wanasoma watoto wachache tu. Watoto 24, mtoto aliyekuwa namba 1 2 anakuja kushika nafasi ya 22. Mauti imeingia kwenye elimu.
Na inachokitafuta ni nini? Ni kuua hiyo elimu. Kwa sababu ni hali inayokuja baadaye inakuja kusababisha hicho kitu kina drop kabisa. Ni hali ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Yesu alishinda kifo na mauti, ina maana kubwa sana. Alishinda hali ya umauti, lakini pia alishinda lile tukio la kifo na akafufuka. Na hatuiadhimishi mauti hapa ya kawaida, ila tunaadhimisha mauti ya msalaba wa Kalvari, kwa sababu kwa njia ya mauti ya msalaba wa Kalvari, haijalishi hicho kitu kimekufa kiasi gani, kinaweza kuishi tena. Huo ndio ushindi tulio nayo, na hiyo ndio neema, ndio taarifa kubwa kwamba kifo na mauti vimeshindwa. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia maeneo mbalimbali. Ziko njia nyingi mauti inapita. Mauti inaweza ikapita kwa njia ya fedha, mauti inaweza ikapita kwa njia ya tabia, mauti inaweza ikapita kwa njia ya chakula, mauti inaweza ikapita kwa njia ya mwili wako. Mauti ina njia nyingi sana inaweza ikapita. Mungu atatupa neema maeneo tofauti tofauti ambayo tutapitia kwenye maeneo ya mauti. Na kuna watu ambao wanatembea na hizo hali. Mtu ni mzima kabisa anajiona, lakini haioni kesho yake, kwa sababu wakati mwingine mauti inasimama kama giza. Iko kama giza. Kwa hiyo huoni nini kinaendelea mbele yako. Lakini taarifa kubwa ya wiki hii, taarifa ya neema kubwa ya wiki hii, mauti imeshindwa. Pigia Yesu makofi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, simama tu. Tutaendelea baadaye jioni. Leo unayetusikiliza kwa njia ya redio, kama unapata nafasi ya kuja, natamani uje tuombe. Amen. Mungu akupe neema. Hata kama ulikuwa huna tabia ya kuja jioni, jitahidi uje tuombe. Hii kitu sio kitu nyepesi. Tunahitaji kuomba. Ingekuwa ni maamuzi yangu na akili zangu za kibinadamu, ningesema hili somo hapana, Mungu tuliweke pembeni. Lakini neema ya Mungu ni kubwa kuliko mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni uwezo wangu, maana nimepambana njia nzima, nimekuja nasikia kutapika tapika tu, nasikia hali ya mapambano, lakini nikasema ili mradi nimesimama kwenye hii madhabahu, mauti imeshindwa. Sitakufa bali nitaishi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haijalishi mauti imepita wapi, tutaenda taratibu, tutaangalia vizuri maeneo muhimu yote. Na nikwambie mauti imepiga. Ukiachilia mauti iliyopita kwenye vitu, we ni shahidi, wiki chache zimepita hapa nyuma tumesikia taarifa za misiba ya kushtua sana. Watoto wadogo wamekufa vifo vya kushtua kweli kweli. Na tunasema tu Bwana ametoa na Bwana ametoa, lakini nafsi inakataa. Nafsi inakataa. Tunamwamini Mungu kwamba anaweza kufanya jambo lolote kwa makusudi yake. Lakini wewe unajua kuna watu wamekufa na unaangalia unasema no, something is wrong somewhere. Kwa hiyo inabidi tuende mbele za Mungu tuombe, ili mradi Mungu ametupa hii neema ya kuona mwezi huu na ni mwezi wa neema kwetu, inabidi tuombe mbele za Mungu aliye hai. Na neema ya Mungu ni kubwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa mauti imemezwa kwa kushinda. Biblia inaposema kuwapi uchungu wako ewe mauti, kuwapi kushinda kwako wewe mauti, uwe na uhakika sifa mojawapo ya mauti inashindana. Na sisi tuna uhakika wa kushinda kwa sababu tunapambana upande wa washindi katika Kristo Yesu. Hatuna shaka juu ya hilo. Tuna uhakika wa kushinda hata kama mauti imeweka mzizi kiasi gani. Nyanyua mikono yako kwa Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema hii, neema ya pekee, taarifa ya pekee asubuhi ya leo juu ya mauti inayopambana kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu nina uhakika katika msalaba wako mauti imeshindwa. Kwa njia ya kifo chako mauti imeshindwa. Asubuhi ya leo ninaipeleka damu ya Yesu mahali popote mauti ilipoingia kwenye maisha yangu, napeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu mahali popote mauti inaposhindana, naipeleka damu ya Yesu mahali popote mauti iliponyanyuka, naipeleka damu ya Yesu. Hebu fanya zoezi la kupeleka damu ya Yesu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila eneo. Ipeleke tu damu ya Yesu, itangulize damu ya Yesu kabla hata hatujaanza kujua maeneo yale ya kuombea, lakini peleka damu ya Yesu kwenye kipawa chako.
Peleka damu ya Yesu kwenye karama yako, peleka damu ya Yesu kwenye malango ya ofisi yako, peleka damu ya Yesu kwenye malango ya shule za watoto wako, peleka damu ya Yesu kwenye kila eneo, kwenye ardhi ya nyumba yako, mahali popote unapopakumbuka, peleka damu ya Yesu. Yenyewe ndiyo inanena uzima kinyume na mauti. Peleka, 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 ndio, peleka, peleka, peleka hiyo damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu Kristo, ndio damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai inayonena mema kinyume cha mauti, kinyume cha mateso, kinyume cha laana, kinyume cha laana. Kila mahali ambapo laana imesimama, kila mahali ambapo mauti imejiinua, hajalishi chanzo chake, hajalishi jinsi ambavyo imepewa uhalali, hajalishi nani ameipa uhalali, lakini damu ya Yesu tunaitanguliza hapo. Mauti iliyopiga ndugu zetu, mauti iliyoingia kwenye familia zetu, mauti iliyoingia kwenye ndoa, mauti iliyoingia kwa watoto, mauti iliyoingia kwenye karama, mauti iliyoingia kwenye ofisi, tunaitangulizia damu ya Yesu. Asubuhi ya leo tunaipeleka hiyo damu ya Yesu inayonena mema, tunaipeleka asubuhi ya leo juu ya kila aina ya mauti iliyosimama. Sikia ewe mauti, kuwapi kushinda kwako? Iwapi huzuni yako? Uwapi uchungu wako? Sikia wewe mauti, asubuhi ya leo tunakutangazia mwisho wako kwenye biashara, mwisho wako kwenye afya zetu, hauna uhalali tena. Tunakutamkia asubuhi ya leo juu ya hii madhabahu, kushindwa kwako, kuondoka kwako, kuachia kwako, kabla hatujaanza kuomba ipasavyo, kabla hatujaanza kuomba vizuri, ewe mauti sikia, popote uliposhikilia, ni wiki ya kuondoka, ni saa ya kuachia. Achia watoto wetu, achia vipawa vyao, achia karama yao, achia ufahamu wao, achia ndoa zetu kwa damu ya Yesu. Mauti uliyekaa kwenye uchumi, achia mikono yetu, achia fedha yetu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe mauti sikia, tunakutangazia hali ya hatari. Hauna mamlaka tena ya kushika watoto wa Mungu, hauna mamlaka tena ya kusimama kinyume na sisi, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi ya pekee kufika katika nyumba yako asubuhi njema ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako na rehema zako ambazo kwetu sisi hazipungui kila siku Bwana. Asante Bwana kwamba umezungumza nasi ukitukumbusha kwamba tunapoishi na kupita katika mapito magumu na mazito Yesu Kristo, tuendelee kuweka matumaini kwako. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja katika ibada ya asubuhi ya leo, lakini pia hata wenzetu ambao wameshiriki ibada hii Bwana kwa njia ya YouTube, lakini pia hata kwa njia ya redio yetu, Radio Upendo. Sote kwa pamoja Yesu Kristo, hata wale ambao hawajasikia, tunakuomba Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu wako Bwana akapate kuzungumza nao, akapate kutukumbusha kila mmoja kwa namna ya pekee, ili tunapokutana na changamoto mbalimbali Yesu Kristo tukutazame wewe na zaidi ya yote tutazame msalaba wako Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo Mungu umetuamsha salama tukiwa wazima na wenye nguvu na wenye afya. Tena tuko mahali hapa Yesu Kristo, tutamani kupokea baraka kutoka kwako kwa njia ya matoleo ambayo Mungu tunakwenda kuyatoa. Tunaomba sadaka hizi tunaweza kuzitoa Yesu Kristo zikapate kuwa dhabihu za kweli mbele zako, ambazo Yesu Kristo tunakwenda kutuunganisha sisi pamoja na wewe na baadaye tujipatie baraka Bwana. Tutangulie Bwana siku nzima ya leo, kule kazini, kule nyumbani, hata katika biashara zetu na shughuli mbalimbali Yesu Kristo ambazo kila mmoja siku ya leo anakwenda kuzifanya. Tunakuomba Yesu Kristo ukapate kuwa pamoja nasi, ukapate kutukumbusha kila wakati na kila saa tuwe mapatano pamoja na wewe Bwana. Tukienda kinyume na nguvu zote za ibilisi, nguvu zote za shetani Bwana, tuzikataa kwa damu yako takatifu Yesu Kristo, ili nguvu zako na uwezo wako Yesu Kristo ukapate kuwa pamoja nasi Bwana. Pekee Bwana tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu amenena nasi Yesu Kristo, endelea kumpa maarifa atokayo kwako, endelea kumwandaa, endelea kumpaka mafuta kwa matakatifu, ili atakaposimama jioni Yesu Kristo akapate kunena yako yatokayo kwako mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa utukufu wa Yesu Kristo, amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Natakie asubuhi njema na siku njema, muwe na baraka tele. Amen.
Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili, Unastahili kuinuliwa,